Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na tena tumekutana kupeana taarifa zote mtandaoni kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mchezaji wa klabu ya Yanga pamoja na Juma Lokole, namzungumzia Stephane Aziz Ki. Mchezaji huyu bana ameonekana akiwa na warembo, kitu ambacho Juma Lokole amekuja kuandika makala ndefu hapo kwenye page yake ya Instagram akilalamika kwa sababu Juma Lokole ni shabiki wa Yanga, alafu hapa ni mchezaji ambao wanamtegemea kweli kweli, Stephane Aziz Ki, ambapo Juma Lokole anasema kwamba tarehe 30 tu tuna mechi ambayo ni ya muhimu kweli kweli, alafu wewe unaonekana na hawa madada, na alafu pia hawa madada wanamdangia. Hawa madada Juma Lokole anasema kwamba wanamdangia. Unajua Stephane Aziz Ki msimu uliopita, msimu 2021 2022, ndo mchezaji 2022 2023 ndo mchezaji ambaye alikuwa akilipwa pesa nyingi sana hapa Tanzania na klabu ya Yanga. Alikuwa akilipwa milioni kama 23 hivi. Kwa hiyo kwa mwezi milioni 23 manake ni kama vile pesa nyingi sana, lakini kwa msimu huu 2023 24 imepungua kiasi, anachezea kwenye milioni 10 na kitu, 17 18. Lakini madada wameshagundua mshikaji ana pesa, ndio maana afu sasa hivi inatokea maokoto mwisho wa mwezi hivi tayari ameshaingia, basi wanamdangia kweli kweli. Juma Lokole amekuja kuposti video hiyo ya mchezaji huyu Stephane Aziz Ki akiwa nao madada, na akaja akasema kwamba Juma Lokole awe makini sana, kinachokuja kutokea hatakuja kuamini maisha yake yote, watampiga pesa halafu watamwacha. Tuangalie kwanza hiyo video alafu tuone pia watu wasema nini kwenye comments baada ya video kuwa imepostiwa na Juma Lokole. Kama kuangalia wasema kazi imeanza kweupe, si ana mechi lakini huyu kesho kutwa bora akumbane na UTI kuliko kutoa boko Jumapili. Mashabiki watakuua, mashabiki watakutoa, mashabiki wa Yanga watammaliza kabisa mazima mazima. Yaani bora ufanye lolote lakini sio kuja kuzingua kwenye mechi. Wasema Feitoto kabadili mbinu ya kumpoteza Aziz Ki, ameamua kumtumia wanawake sasa ili waweze kumpoteza kabisa. Anasema vidada sasa hivi vinavyojimaliza hapo vinajiona vipo na Yakobo mwana wa Isaka. Sema safi hapo, Aziz Ki akipiga faulo anakumbuka hapo kwenye sweta la pink alivyoamua. Wasema hiyo ndio ile silisam ambayo tulikuwa tunaisikia kwamba hiyo inaitwa silisam, mna date na mwanaume mmoja wanawake watatu. Aziz Ki atakuwa na jamani, kaka Juma, hiyo tumekuwa nayo zamani, ni mwaka jana, sio huyu mwaka. Huu mwaka mwamba yuko vizuri sana, yuko fiti kwenye starehe zote. Yule aliyekuwa anampoteza alikuwa ni BM Bernard Morrison. Anasema jamani, tumebakiza mechi moja tu jamani, huyu mwamba anataka tena kutufanyia nini jamani? Mama tumekusha Jumapili itakuwaje sasa? Tayari tumeshakutana na UTI sugu. Hii inaitwa ni Slisam tayari. Wasema chonde chonde wadada wa Tabata. Jamani alaumiwe Mkude ndo amempeleka kwa hawa wanawake. Waza Juma Lokole, ndugu yetu tumeshampoteza tayari, hawezi tena kurudi kwao. Kashaanza kupata raza ya wanawake wa Kitanzania. Wachezaji wa Yanga wanaongozaga kwa kwenda baa, wakute kina Aromalisa Kitambaa, wanaenjoy kweli kweli. Wasi kwamba alafu mdada wa Simba namfahamu huyo. Wasi kwamba kwa hiyo mtu akiwa mchezaji asile uroda, hebu mwacheni mwenzenu bwana, kwamba yeye hana hisia. Juma Lokole. Wasi kwamba du, jana tu nilikuwa nimekaa hoteli fulani hivi na Sunderland aliniita nikale, yani hawa wadada wa mjini walivyomuona si wakaanza shobo. Nilikuwa nimetoka naongea na simu, mmoja akaniona anarudi, nimekaa na Sunderland, akamwambia mwenzie kwa sauti tuondoke, Sunderland ana mke mzuri, si wenyewe tukasome. Nilicheka kweli kweli. Mji huu na wanawake wana force mambo, yani ukimwona mwanaume tu tayari wanashoboka, yani kiukweli mpaka huwa anakeleka sana. Aziz Ki maskini wa Mungu, wanaenda kumpoteza hawa madada wa mjini.
Aziz.Ki kwisha habari yake, yaani Jumapili ni mwendo wa boko mwanzo mwisho. Kwa hiyo huyu hapa sema kwamba kwa hiyo tayari hapo ameshadangiwa kijana watu, washajua mshahara umetoka, wana force kumdangia mpaka pesa ishe, lazima apate kisafisha roho. Basi kwamba vidada sasa hivi vinavyojimaliza hapo jamani, nachoka kabisa. Pesa maokoto muhimu. Wasema kwamba du, jamani, kijumbe habari zako tunazo habari zako. Wasema na mdomo wake jamani ulivyo, hapana mimi kwa kweli. Wasimpe tu kwa mpa, okay, wasema da, washamlamba Aziz.Ki wetu maskini. Wametumia mbinu wapinzani wetu kumharibu kijana wetu. Jamani, acheni kununua simu fake hapa Italy Milani iPhone 15 bado haijafika, halafu eti Billnass anazo, mtaibiwa sana. Makimambe alishasema hapa Milano kwa Apple Store zilikuja chache na zimeisha. Nasikia Apple wanafanya chache kwanza kuona kama watu wanapenda, ndio ndo baadaye waachie mzigo mwingi. Billnass anazo nyingi mpaka zinabaki store zingine. Wasi kwamba JUMALOKOLE, kwa hiyo kijana watu akipata akiwa na shida ya mwanamke afanyeje? Mwacheni jamani azagamue hata siku moja moja, sio mbaya. Wasema kwa hiyo kama mtu akiwa mchezaji haruhusiwi kufurahia maisha yake mengine, au hapo hiyo video inamuonyesha anazagamuana. Umbea wa wasanii wenzio umekushinda, umehamia kwa wacheza mpira. Hemu acheni kwanza. Aziz.Ki hawezi kufanya hizo mambo za kijinga, anajielewa pia. Wasikwamba Azizi ni star koso, akichukua video na picha na wanawake mnamwazia vingine. Hao ni mashabiki tu. Tabu ya Watanzania ni kuwaza tu mambo ya mizagamuo wakati kuna vitu vingi vinafanyika. Wanasema kwamba jamani, njoo uone huku, huyo ndo Aziz.Ki jamani. Wanasema kwamba nyie mmechanganyikiwa, mimi sasa kwa nini anacheka hivyo, anacheka hivyo. JUMALOKOLE, mwache Azizi wetu bana. Huyo sio kwamba ana mahusiano na huyo mwanaume au wanawake wote. Yeye anawezaje kuwazagamua wote hao? Mwacheni kijana wa watu bana. Stephane Aziz.Ki, funguo kama funguo, mambo ni safi kweli kweli. Bwana, mimi sio mwongeaji sana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kuna baadaye endapo Mola akijalia kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Endelea kubaki nasi kwa info nyingi daily.